Tuiondoe hofu. Hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona. Hofu, hofu, hofu. Tuimalize hofu na tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Si kila mtu anayekufa sasa ni corona. Na niwaombe ndugu zangu wa mitandao ambao mara nyingi wamekuwa wakiitumia vibaya mitandao yao, wajizuie katika kuandika uongo wa masuala ambayo hayapo. Lakini niwaombe pia wananchi muipuuze baadhi ya mitandao inayotia chumvi na kuogopesha Watanzania.
Rais Dr. Magufuli amewapongeza madaktari na wauguzi walio mstari wa mbele katika kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa wa corona.
Naendelea kuwapongeza sana madaktari, manesi na wahudumu katika nchi hii ambao kila mmoja katika maeneo yao wameendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wenye magonjwa mengine mbalimbali, lakini pia kwa wagonjwa wa corona. Ninawapa pongezi sana na waendelee na moyo huu, kwa sababu wameonyesha moyo wa uzalendo na wanafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wenye shida. Na waomba kweli waendelee, wasivunjike moyo. Serikali inayoiongoza iko pamoja na wao.
Aidha, Rais Magufuli ameitaka Wizara ya Afya kuangalia namna ya tiba mbadala zinavyoweza kusaidia katika mapambano dhidi ya corona.
Na hili ningeomba Wizara ya Afya mlisisitize zaidi kama swala la kujifukizia, na hiyo scientifically ni very clear, kwa sababu vapor inatoka vapor ya maji katika temperature ambayo ni above 100 degrees centigrade. Na huyo corona kwa sababu ni futa, atapasuka pasuka kwenye maji, kwenye vapor ambayo iko above 100 degree centigrade. Kwa hiyo it is a scientific treatment. Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza corona.
Rais Magufuli amesema serikali haitawafungia wananchi majumbani wala kulifunga jiji la Dar es Salaam ili kuepusha madhara makubwa yanayoweza kuwakumba wananchi na kuathiri uchumi wa nchi. Amewataka Watanzania kuondoa hofu, kuendelea kuchukua tahadhari huku wakiendelea na shughuli zao za uzalishaji mali na ujenzi wa taifa.
Lakini lazima tuelewe pia kwamba Dar es Salaam population yake ni almost milioni 6. Unawafungia watu milioni 6. Ikitokea Mwanza napo kuna corona na unawafungia. Ikitokea Mbeya unawafungia. Tutafungia mikoa mingapi? Lakini pia Dar es Salaam ni lazima hata by statistics, kama watu ni milioni 6, ni lazima wa probability ya kuwa na wagonjwa ni kubwa kuliko Mwanza ambao ni milioni 2 point something au kuliko Lindi. Lakini sisi sote na ninyi viongozi wa ulinzi na usalama pamoja na wizara husika tuendelee kuchukua hatua.
Katika hotuba yake, Rais Dr. Magufuli akatoa wito kwa nchi zote za Afrika kuungana kuziomba taasisi za kifedha za kimataifa kutoa msamaha kwa madeni.
Sisi Tanzania kwa mfano, kila mwezi huwa tunalipa karibu bilioni 700 kwa madeni yaliyokopwa na nchi kwa institution mbalimbali za kimataifa, na nafikiri karibu bilioni 200-300 zinalipwa Benki ya Dunia. Sasa ni wakati mwafaka wa Benki ya Dunia ambayo imeguswa na ugonjwa huu na wana nia nzuri ya kutusaidia katika ugonjwa huu, watusamehe madeni hata by percentage.
Mapema kabla ya kikao hicho, Rais Magufuli alimwapisha Profesa Mabula Mchembe kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Profesa Mchembe amechukua nafasi ya Dr. Zainab Chaula ambaye amehamishiwa kuwa katibu mkuu wa mawasiliano. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema amefanya mabadiliko hayo ili kuongeza kasi ya utendaji katika Wizara ya Afya ikiwemo kukabiliana na ugonjwa wa corona. Amini Mgeni, TBC.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaomba Watanzania kuwa na imani na serikali yao juu ya hatua inazochukua katika mapambano dhidi ya virusi vya corona. Akizungumza jijini Dar es Salaam na viongozi wa dini kwenye maombi maalum ya kuliombea taifa dhidi ya virusi hivyo, Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali inaendelea kutathmini hatua ambazo zinachukuliwa ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo. Tupate ripoti kamili.
Muhaimila.
Tuhifadhi na hiyo korona, tusalimike sote.
Wape uvumilivu na kinga madaktari, wauguzi na wote wanaowatunza.
Ni maombi yaliyoandaliwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto yenye lengo la kuiombea taifa dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye mgeni rasmi katika maombi hayo.
Jumla ya wagonjwa 284 wamethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Kati ya hao wagonjwa 256 wanaendelea vizuri kiafya baada ya madaktari wetu kuendelea kuwafuatilia afya zao kwa ukaribu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hakusita kuwaomba viongozi wa dini kuendelea kuwalinda waumini wao dhidi ya virusi vya korona.
Halikadhalika, nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wa dini muendelee kuchukua hatua madhubuti za kujikinga na ugonjwa huu kwa waumini wetu. Kwanza, tuendelee kuwaelimisha waumini wetu kuchukua tahadhari zote muhimu ili kujikinga na ugonjwa wa korona. Lakini mbili, tuhakikishe kwamba mikusanyiko kwenye nyumba za ibada inapungua kwa kuzingatia tahadhari zote muhimu.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa ameagiza kuchukuliwa hatua za kisheria kwa wafanyabiashara wanaopandisha bei ya sukari hasa katika kipindi hiki cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kusisitiza hakuna upungufu wa bidhaa hiyo nchini.
Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara. Kama nilivyosema, wiki hii Waislamu wanaanza mfungo wa Ramadhani. Wafanyabiashara wetu kote nchini wahakikishe kwamba vyakula muhimu katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani vinauzwa kwa bei ya kawaida bila ya kupandisha bei. Kwa kufanya hilo, tunawakwaza Watanzania, tunawakwaza waumini wa dini ya Kiislamu. Nitoe maelekezo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kufanya ziara za mara kwa mara kwenye masoko yetu kuona kuwa hakuna sababu ya kupandisha huduma zinazotolewa kwenye masoko yetu ati kwa sababu baadhi ya Watanzania wanaingia kwenye mwezi mtukufu.
Baadhi ya viongozi wa dini wameshukuru serikali kwa kuthamini mchango wao katika mapambano dhidi ya korona.
Tunajilinda kwa maneno yako yaliyotimia, utuepushe na shari na madhara ya korona. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Kwako Mwenyezi Mungu tunazielekeza sala zetu, tukikuomba uyaangalie mateso yetu na dhiki tuzipatazo sisi watu wako.
Hivyo Mungu, tunakuita wewe usiyeshindwa na lolote, uweze kushuka utamalaki katika nchi yetu na hata katika ulimwengu sasa.
Dalin Saidi, TBC Ardhio.
Kazi ya ujenzi wa chuo cha mipango Magu huko mkoani Mwanza inafanyika usiku na mchana kuhakikisha inakamilika ndani ya muda uliopangwa licha ya mvua zinazoendelea kunyesha. Msimamizi wa mradi huo Mhandisi Sostenes Maduka amesema kazi ya ujenzi wa ofisi za walimu, madarasa pamoja na kumbi za mikutano inatarajiwa kukamilika mwezi Julai mwaka huu. Shuhuda wetu huko ni Reginald Ndesika.
Kazi ya ujenzi wa chuo cha mipango Magu mkoani Mwanza ikienda kwa kasi, lengo likiwa ni kuhakikisha kazi hiyo inakamilika ndani ya muda uliopangwa. Msimamizi wa mradi huo Mhandisi Steven Maduka anasema changamoto kubwa ni mvua, hali inayowalazimu kufanya kazi usiku na mchana kukamilisha kazi ndani ya muda uliopangwa.
Kama tutaweza kumaliza substructure kwa kipindi ambacho tumekubaliana, tunaweza kumaliza majengo yote kwa muda huu, lakini kama changamoto itakuwa ni mvua, basi tunaweza tukaomba extension ya muda.
Mkuu wa wilaya Magu Dr. Philemon Sengati aliyetembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi ameelezea kuridhishwa kwake na kasi ya utekelezaji wa mradi huo.
Kwamba wakati ambao umeandikwa ndani ya mkataba kwa maana ya mpaka mwezi wa 7 kwamba haya majengo yatakuwa yamekwisha kamilika.
Aidha, Dr. Sengati amesema mkandarasi anayetekeleza mradi huo Mbeya University of Science and Technology anatekeleza kazi kwa ubora pasi na shaka.
Na huu ubora uko reflected kwenye BOQ zao, kwamba wanafanya kazi katika ubora ambao hautiliwi shaka. Tumejionea jinsi ambavyo wameanza kujenga msingi imara sana.
Hata hivyo, hakuna jambo lisilokuwa na changamoto.
Mwanzoni tulikuwa wagumu wagumu sana kupokea mradi huu, yaani tulikuwa wagumu, ameshawishi sana mkuu wa wilaya, lakini kwetu tulikuwa tunaonekana kama tunabanwa, tutaumia, tutafanya nini? Matokeo nimeanza sasa kuhusudu.
Ile eneo ambapo barabara kidogo inataka kukatika panahitaji culvert. Nikadhani ni vizuri wenzetu wa TARURA wakajaribu kuangalia hapo, kwa sababu magari yanayoleta vifaa hapa yanatumia njia hiyo hiyo.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Magu Dr. Philemon Sengati ameagiza wahusika kushughulikia changamoto hizo.
Injinia wa TARURA, wala sihitaji maneno mengi, ni maelekezo, tafuta fedha. Ukishindwa nitaenda TARURA mkoa nikaombe fedha. Lazima hilo daraja litengenezwe, hilo karabati.
Naam, asante sana kwa ripoti hiyo Reginald Desika. Kwa sasa tupate